Msingi wa polisi kutotoa kibali cha maandamano ulitokana na sababu zifuatazo. Kwanza, tunalo zoezi la sensa ambalo ni zoezi muhimu sana kwa nchi yetu na linafanyika mara moja kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo ni matarajio kwamba mtu anajua kwamba mtu hawezi kushindwa kuvumilia siku 7 zoezi la sensa lipite halafu aweze kuongelea mambo mengine. Lakini pili, muda waliotaka kufanya maandamano ni muda wa kazi. Tunaposema utakuwa na maandamano toka saa 6 mpaka saa 8, ukipita katika barabara 6, ukitumia waenda kwa miguu, waendesha pikipiki, waendesha baskeli na magari, ni wazi kwamba kwa ufinyu wa barabara za Morogoro unataka kuharibu amani ya kawaida ya eneo husika.
Aidha, Waziri Nchimbi alivitaka vyama vya siasa kuheshimu utawala wa sheria ili kuepusha madhara yanayoweza kusababishwa na uamuzi usio sahihi.
Nchi isiyoendeshwa kwa sheria inaishia kusambaratika. Ni jambo la busara, la hekima na la kutimiza wajibu kama kila kiongozi wa chama cha siasa atatambua kwamba sheria tulizojiwekea lazima tuzifuate. Katika mazingira ambayo kuna mtu anahisi kuonewa katika utekelezaji wa sheria, yapo mamlaka ya kukata rufaa, yapo mamlaka ya kutoa malalamiko.
Amesema kuwa tayari polisi imetuma kikosi maalum cha upelelezi kwa ajili ya kufuatilia tukio hilo.